Jina langu ni Samson Charles. Hii leo tutakuwa na mengi sana kujadili juu ya manufaa ya kujenga utamaduni wa kujiwekea akiba. Kuna manufaa gani ukijijengea utamaduni wa kuhakikisha kwamba unaweka akiba? Kama kwa mfano mdogo tu, unaweza ukajikuta maji yamekatika nyumbani kwako. Kama hauna utamaduni wa kununua sim tank ama kuhifadhi maji, unaanza kuisoma namba. Lakini hapa leo tutakuwa kifedha zaidi. Unaweza ukajiuliza mshahara wako hautoshi na kadhalika, lakini bahati nzuri nipo na mtaalamu hapa wa mipango, ndugu yangu Florianus Mukianuzi. Huyu atakujuza uanzie wapi, na kuna mengi sana ambayo atakujuza katika manufaa ya kujenga utamaduni wa kuweka akiba. Karibu sana Mukianuzi.
Asante sana.
Uko freshi kule Bukoba hivyo nasalimianaje wakikutana?
Ndio, niko vizuri.
Vup.
Kama ni mtu mzima kama mimi ambaye nimeoa, nasema shumara mwaito.
Shuma la mwetu bwana we.
Yeah.
Sawa sawa. Tuanze moja kwa moja katika mada husika.
Ndio.
Kimsingi tuna sababu za msingi za kuwajuza watu juu ya utamaduni wa kujijengea tabia manufaa kujengea utamaduni ya kuweka akiba.
Ndio.
Naam.
Tunazo sababu za msingi. Ni wazi tutakuwa tunaenda tunaleta mada kidogo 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 ili watazamaji wote waweze kuelewa nini hasa tunataka wakielewe.
Naam.
Kuweka akiba, kwanza watu wajue akiba zina aina. Kuna aina kama tatu za akiba. Mfano, akiba kubwa ya kwanza ambayo tunasema kwamba hata kama unapata mshahara wa 100,000, ujichukulie kana kwamba ulikuwa unapata 90% yake. Yaani kiasi kwamba kama umepata 100,000, je, mwajiri angesema nakupa 90,000, ungefanyaje? Kwa hiyo kila mshahara unaopangiwa, we chukulia, je, katika 200,000 ungeambiwa 180,000, ungefanyaje? Hiyo 10% lazima uiweke. Kwa sababu watu wote kabla haujapata hata hiyo 100,000 ulikuwa unaishi wapi?
Ulikuwa una maisha yako kawaida?
Ulikuwa na maisha yako kama kawaida na bado hiyo laki ulikuwa huna.
Ulikuwa huna, yes.
Sasa umeipata, unaona kwa nini unaona wasiwasi kuipunguza 10,000?
Kwa sababu itapungua pale kwenye mshahara.
Lakini haukuwa nayo hata hiyo laki. Hata hiyo laki haukuwa nayo. Kwa hiyo mtu akijichuni kwamba kabla sijapata hii laki sikuwa nayo, hata kama ningepata nusu sawa, nimeongeza kipato. Kwa hiyo tuanzie hapo kwamba ile 10 unayoiweka sasa, ambayo ni maana ya akiba ya aina ya kwanza, huwa inasaidia kujenga kipato kingine baada ya mwaka au miaka miwili. Na maana ile ni akiba inayotumika kufanya uwekezaji. Utaitumia ile kwa sababu kwa mwaka utakuta labda na 120,000. Unaweza hata ukauza vocha. Unaongeza kipato chako kutoka 100,000 kwenda labda kuwa 120,000 kwa mwezi. Kwa hiyo hatua ya kwanza, faida ni kujihakikishia kwamba kipato chako kitakuwa. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina nyingine huwa ni akiba ya matumizi yanayojirudia baada ya muda mrefu, lakini ndani ya mwaka. Kwa mfano kuna ada, hayo matumizi yanajirudia.
Yes.
Kuna kodi za nyumba umepanga, hayo matumizi yanajirudia kipindi fulani ndani ya mwaka. Sawa?
Naam.
Labda una lengo jingine pana, labda la kujenga. Kujenga, watu wengine wataalamu huwa wanaliweka kwenye ile akiba ya kwanza ya 10%, kwa sababu unaweza ukatumia nyumba kupangisha, unaweza ukaweka dhamana ikakukopea. Lakini wengine huwa tunaiweka kwenye kundi la pili kwamba hili nalo ni mojawapo ya programu zangu, sababu zitasaidia kusevu fedha unazotumia kwa sasa. Kwa hiyo hii mipango ya pili nayo ina akiba yake. Sio kwamba tuwe na kibubu kimoja kwa ajili ya mambo haya yote. Kumbuka ya kwanza haiguswi mpaka mwaka uishe au mpaka utakapopata wazo linaloendana na ile akiba la biashara. Sasa hii ya pili itakusaidia kuishi maisha mazuri. Unajua maisha ya pressure. Matumizi yanahitajika ni makubwa na hauna, na mshahara hauyatoshelezi, utaingia kwenye maisha ya pressure.
Yeah.
Unaona? Utaingia kwenye maisha ya pressure, tena pressure kubwa. Kwa hiyo inakusaidia akiba kujitoa kwenye maisha ya wasiwasi. Hata kama una commitment kubwa ya kufanya jambo, labda umekopa, lakini umemwambia mtu ndani ya miezi 4 nitakulipa. Hiyo kitakuja, itafika hii. Kwa hiyo hii akiba ya pili huwa ni akiba ya kuishi maisha ya hadhi ambayo hayakuingizi kwenye pressure.
Sawa sawa.
Niongeze?
Ongeza.
Hatua ya akiba ya tatu sasa huwa ni akiba ya kukidhi dharura.
Dharura. Kuna dharura zinatokeza nyingi sana. Inawezekana hauna bima ya afya, ukaumwa ghafla. Je, utatoa fedha ya ada ya shule? Utatoa fedha uliokuwa umeweka kwa ajili ya kuongezea kipato?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo kuna fedha ya dharura. Unaweza kupata dharura kwenda nyumbani kwenu ghafla. Kuna sababu za msingi. Kwa hiyo fedha za dharura sasa na zenyewe zinatoka kwenye kipato chako, lakini sasa mara nyingi dharura zote hizi kama yani kwa mtu makini kuna mikakati. Kwa mfano, kuna bima za afya. Kwa hiyo unajua kabisa nikimaliza swala la bima za afya, dharura zote za kiafya nitadili nazo. Nimemaliza. Kuna dharura za mambo ya nyumbani nyumbani haya, sijui msiba, sijui kuuguliwa kwa nini, kaolewa, kaoa na kadhalika.
Kaolewa bwana we.
Unaona?
Kwenda kuhesabiwa mwezi wa 12.
Kuna vyama vya kijamii kwenye jamii zetu. Sisi tunaziita CBOs, Community Based Organizations, au vikundi. Kuna hata vya kikabila, kuna vya biashara, kuna vya majirani, lakini zipo social communities tunasema ambazo zinakuhakikishia kwamba mama yako akiugua, baba yako, mtoto, kama kuna janga, moto, ajali, kama kuna msiba wa watu hawa, sisi tutatoa kiasi fulani.
Fulani.
Kama una changamoto katika mambo yako ya kijamii, unataka mkopo ambao ni wa riba ndogo sana au hata bila riba kwenye vikundi, njoo uchukue, utalipa taratibu taratibu. Kwa hiyo kuna bima za kijamii ambazo zimo kwenye jamii yetu, tunapaswa kuingia kwenye hizo ili kujipunguzia pressure wakati dharura hizi zinapojitokeza.
Sawa. Sasa mimi nimekusikiza kwa makini sana.
Ndio.
Kwa mfano pale mwanzo ambapo umeanza na tena mshahara wa mtu mwenye mshahara wa chini kabisa wa 100,000 kwa mfano.
Ndio.
Kwa pendekezo lako, bahati nzuri wewe ni mchumi, ni mwalimu wa biashara, mwalimu wa jasiriamali, na kwa uzoefu wako.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo unapendekeza kwa mfano tukianza na kiwango cha chini kama hicho, kwa sababu hapo umejaribu kuelezea aina kama 2 mpaka 3 za akiba.
Tatu za akiba. Ndio.
Kukiwa na maana kwamba ninapata 100,000, nijifanye nalipwa 90,000.
Ndio. Ndio.
Kukiwa na maana ni lazima ni save shilingi 10,000.
Ndio.
Sawa na 10%.
10%.
Kwa kiwango ambacho kinapendekezwa katika kila pato ambalo unapata, licha ya mifuko ya hifadhi ya jamii kukukata, unapendekezwa kwamba uchomoe 10%.
Ndio. Ndio, ndio. 10%. Ndio. Kwa sababu ukiangalia hifadhi ya jamii itakusaidia kwenye kitu cha tatu hiki nilichokisema cha mambo ya kidharura dharura haya. Kwa sababu ukiingia kwenye bima za maisha, hata mifuko iko mingi sana hata hapa mjini ya bima za maisha ambayo itakuelekeza kwamba ukiwa na lengo fulani unaweka kiasi fulani, hilo lengo likijitokeza sisi tuna take care. Kwa hiyo ni swala la kufanya tu utafiti au watu waje wajitangaze huko, kwa sababu wateja wao wapo huku.
Sasa Mkianuzi, kila mtu ambaye anaweza akapata kipato chochote ana uwezo wa kuweka akiba?
Ila sasa ndio. Ndio. Chochote. Ndio. Nasema ndio, na ina sababu za msingi.
Kwa
Mtu yeyote hata kama anapata 50,000, kwanza nieleze changamoto za uwekaji akiba ni zipi, ili mtu aweze kutuelewa vizuri, kwa sababu watu wana changamoto ambazo wanazitumia kuhalalisha kwamba hawawezi kuweka akiba. Unaona, mtu anakuambiaje? Mimi nauli tu, akikuhesabia mshahara wake, akakuhesabia nauli zake, ni kana kwamba ile fedha inaisha. Ushaelewa? Mwingine akikuhesabia chakula pale nyumbani, anaona kana kwamba hela inaisha. Unaona? Akikuelezea gharama zake labda za matumizi ya shule wanafunzi, anaona kama hela inafanyaje?
Inaisha.
Inaisha. Sisi tunaanziaga kwenye point moja. Sawa? Kabla haujaanza kupata ila kimoja. Sawa? Ulikuwa unaishije? Unakuta mtu alikuwa anajibana kwenye kununua nguo, lakini akishapata 100,000 kila Jumamosi yuko sokoni.
Anavuta.
Hapana. Cha pili, ulikuwa unakulaje? Sasa ulivyokuwa unakula, kwanza uendelee kula hivyo mpaka pale utakapo realize kwamba umeshaweka akiba.
Ehe.
Sasa unaweza ukabadilisha style yako ya kula. Sasa sisi tunabadilisha haraka haraka. Unaona?
Ukipata unavuta sneaker mpya.
Unabadilisha moja kwa moja, yani unaanza kubadilisha style ya kula, unavuta simu mpya.
Unavuta simu mpya. Li smartphone likubwa.
Kwanza komaa na tochi, sogea, ona mambo yamebalance, vuta. Sasa kingine changamoto inajitokeza, kwa nini watu wanasema kwamba huwezi kuweka akiba? Sawa, ni kwamba yeye alishajiweka kwenye scale fulani. Sasa imetokea kipato labda kimeshuka au kimefanyaje, anaona hawezi kumachi.
Sawa, lazima uelewe kwamba kwanza kuna watu wanaona ugumu sana wa kurudi nyuma. Sawa, ni mara ngapi tumesikia makampuni makubwa yanakufa?
Mara nyingi.
Mara nyingi tu. Sembuse wewe kushuka kipato.
Eti.
Ukubali kwamba hii hali huwa ipo. Mbona binadamu anakufa?
Na ninaona ndugu zangu wakifanya biashara mbalimbali kwenye kaskrini kangu hapa studio. Hawa pia wanaweza kaweka akiba. Si ndio director? Hawa wanauzauza mchele. Kama unafanya biashara kama hizo, kwa mujibu wa mtaalamu wangu hapa ni kwamba wewe hapo naye kuona hapo jezi yako ya Arsenal ambao mtachukua ubingwa mwakani, mna uwezo wa kuweka akiba na akiba haiozi. Katika kurasa yetu ya Facebook nimekuuliza swali la msingi kabisa, una akiba kiasi gani mpaka sasa hivi na umejengaje utamaduni? Nikirudi nitakuja na maoni yako, usitoke. E bwana, big up za kutosha sana kama upo maeneo ya Kamachumu huko Muleba, moja kwa moja mkoani Kagera, bila kusahau maeneo ya Kijota na Makiungu Singida, kwa kufuatilia Hotmix ya EATV. Ndugu zangu wa maeneo ya Nanjilinji hapo Lindi nawapata vya kutosha tu, bila kusahau ndugu zangu walioko maeneo ya Mjohoroni, maeneo ya kwa Kelvin, maeneo ya Moshi mjini hapo Mbuyuni. Mimi ni Samson Charles. Kwenye kurasa yetu ya Facebook nimekuuliza namna ambavyo unaona umuhimu wa kuweka akiba na namwona Ambarangu Athmani huyu atoka Double A, mwenyekiti wa Friends Family Mtoni kwa Azizi Ali Temeke, kwa mwanangu Chilla Test. Bwana, kuweka akiba ni muhimu sana, ila sema kwa wingi wa watu hawajui hilo. Yahaya Samindo huyu kutoka Yombo Vituka. Watanzania walio wengi tunapenda sana kuweka akiba, isipokuwa kipato kidogo, japo sio wote, maana ili uweke akiba lazima uwe na kipato cha uhakika. Akiba ni muhimu sana kwa mujibu wa Benedict Fanuel katika maisha ya binadamu. Hata wahenga walisema akiba haiozi, hivyo ni muhimu kuweka akiba kwa faida ya baadaye. Nako haraka anasema umuhimu wa kuweka akiba upo, maanake kuna shida na dharura kama msiba na magonjwa. Kutoka Mwanza, Lazaro Chubwa anasema kwa upande wake aliwahi kuweka akiba shilingi 50,000 kila mwezi, hivyo akiba iliwasomesha watoto wa dada yake wawili mpaka kumaliza masomo ya sekondari. Hivyo akiba ni hazina ya baadaye, tujifunze kuweka akiba. Kutoka Wanging'ombe Ng'anda, natamani sana kuweka akiba, lakini kulingana na kipato changu haiwezekani kabisa. Bwana Anderson Kiatanga wa Igunga Town, mkali wa media Tanzania, ukiwa umejiwekea akiba utaweza kutatua matatizo. Asante sana. Hao ni maoni ya kumiminika tu ambayo yanaendelea na dakika 6 tu kutoka sasa hivi. Lazima mkianuzi na wale ambao mnachonga vibubu kuna dili hapa, sio bwana?
Yep.
Watu wanaweza wakaweka akiba katika maeneo kadha wa kadha.
Ndio.
Chini ya mtu, nakumbuka babu yako kule maeneo ya Kamachumu
Aweka kwenye foronya ya mtu
alikuwa anaweka kwenye foronya enzi za Mwalimu Nyerere, enzi hizo, na kulikuwa mna wevi wala nondo wala mchwa, na walikuwa wanazikuta, au sio?
Yeah. Lakini sasa hivi
Lakini kuna ushauri wa bure ambao unaweza kuwatoa kwa mtu.
yes.
Lakini kabla ya hapo vile vile tunaweza tukajibu hayo maoni namna ambavyo watu wana wasiwasi na kipato.
Yep. Na kipato.
Bado unasisitiza kuhusu
Nataka nisisitize kidogo hapo kwa watu ambao wanasema na kipato kidogo, na nitatoa mfano kwamba kuna hivi karibuni kwa wafanyakazi ambao wamesoma vyuo vikuu kuna makato yameongezeka.
Asilimia 15.
Lakini bado wanaishi vizuri.
Ni kweli?
Sasa je, wakati hajaongezeka walikuwa wanaiweka akiba ile fedha?
Hapana.
Kwa hiyo sasa ugundue kuweka akiba ni maamuzi tu. Kama ikibidi ukiona na kusumbua sana, wasiliana na benki, nenda kwenye benka wako mwambie mimi nikiingiziwa hela tu pap, kata 15% mniwekee kwenye aina fulani ya akaunti ya muda mrefu. Kwa hiyo hela ikiingia tu wakati. Kwa hiyo ujijue kabisa inakatwa. Kwa hiyo ugundue kwamba je, mbona kuna makato mengi sana kwenye mishahara hii? Lakini mtu anajua kabisa gross kadhaa, lakini akija net kadhaa, lakini na baada anaishi na wakizivuta zote zile, ile hela utaikuta kwenye akiba. Kwa hiyo weka akiba, usijichukulie kwamba ni hela ndogo. Weka maamuzi, chukulia ile uliyokata ulikuwa huipati au ingekatwa basi na serikali. Kwa hiyo tujichuni kabisa, alafu tujue kwamba kuna faida, kwamba ukishakuwa na fedha inaweza katokea fursa wewe ndio ukaibeba. Kwa hiyo nasisitiza watu wasiangalie kipato, weka akiba. Na tunazoziombe benki zifikie hatua zilione hili jambo, ziwashawishi watu kuwa hata zinawakata moja kwa moja, lakini unaikuta baada ya muda fulani. Yep. Kwa hiyo la ushauri sasa kwamba fedha ziwekwe wapi? Hizi fedha kwanza mimi nazielezea katika nyanja zote tatu: ya uwekezaji wa mbele, ya matumizi yanayojirudia na dharura.
Mambo ya kidharura dharura uyapeleke kwenye vyama vyenu vya kidharura au mifuko ya jamii inayoweza kuihudumia dharura yako. Dharura zinajulikana ni hizo hizo. Kwa hiyo iweka kwenye mwelekeo huo huo, usiweke sehemu moja. Ila sasa hii fedha ya malengo yanayojirudia, sawa, unaweza, mimi kibubu nakikubali kwa sababu kwanza huwa kina tabia ya kukushawishi.
Yeah.
Mtu aliyezoea kwenda kunywa bia kila siku huwa akosi hela ya bia.
Mm. Yeah.
Mtu aliyezoea kuweka hela kwenye kibubu kila siku huwa akosi hela kuweka kwenye kibubu. Kwa hiyo yale mazoea hujenga tabia.
Yeah.
Mtu hata akiwa anaiba, sio tabia za wizi tu, hata za kuweka akiba.
Mm.
Kwa hiyo ile raha unayoisikia kwa kwenye kibubu kila siku, ile raha ile inakuvuta.
Yeah.
Ukipata vichenji kwenye daladala, mimi naona tabia ya change.
Eh.
Mimi nikisha kuwa sehemu nikapata machenji change, huwa situmii tena.
Eh. Eh. Eh.
Nikifika nyumbani namwaga sehemu na sehemu namwaga.
Au sio?
Sasa inanivutia kwanza, nikiyaona machenji nafurahi. Kwa hiyo imekuwa sasa ni njia ya kuweka akiba.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kibubu ni sahihi kabisa. Alafu haya matumizi ya uwekezaji haya ni lazima yaende benki. Fungua akaunti maalum ya akiba ya kuja kuendeleza biashara yako, kwa sababu pia una faida kwamba ile fedha uliyoweka kwenye akaunti unaweza ukapata hata mkopo wa kuongezea pale unapoenda kuifanyia biashara.
Yeah.
Kwa hiyo hizi matumizi ya hizi akiba kwanza watu wayajue, alafu ajielekeze uwekezaji wake kwenye maeneo husika.
Na mtu anaweza akaweka akiba kwa asizidi muda gani? Asizidi mwaka, akapasue kibubu au unashauri?
Sasa ndio maana tumeelezea sasa malengo.
Okay.
Kama kibubu ulikiweka kwa malengo ya uwekezaji, na maana kila mwezi unavyokipasua upeleke zile hela benki.
Mm.
Kila miezi mitatu unapozipasua upeleke hela benki, kwa sababu ile ya uwekezaji tunashauri ni mwaka mmoja au zaidi, yani isipungue mwaka mmoja, ili kionekane kitu kwamba unaweza kufanya biashara.
Naam.
Sasa kama ni malengo ya muda maalum usikipasue mpaka ule muda ufike.
Yeah.
Kwa hiyo yani huo muda utategemea ile akiba ulikuwa unaweka kwa mlengo. Na ni washauri tu wananchi ambao wanasema kwamba sisi tuna kipato cha chini, msiogope, usiogope kabisa. Anza kujenga huo utamaduni.
Ikiwezekana uanze na mtoto wako vile vile.
Ndio, kwa sababu kuna akaunti za watoto.
Mm.
Mwekee. Yaani mazingira yapo.
Mm.
Sasa tuyakubali na tujikubali kwamba ukishakatwa huku utajiadjust kama ulivyokuwa unaishi kabla hujapata kile kipato. Hata kama ni kukodi nyumba, mbona ukiwa bado chuo mwaka wa mwisho unaishi kwa mjomba.
Yeah. Ehe.
Unaweza ukavuta na jamii ianze kuelewa vijana. Anaweza akavuta, mpe hata mwaka mmoja. Kwamba bwana baki baki kidogo kama kana kwamba tujifanye bado huko chuo. Lakini tayari anafanya kitu. Ili ule mwaka mmoja atatengeneza base fulani, alafu ataendelea. Sasa inasaidia sana sasa kuepuka hela ambayo ingepotea hapa katikati, na inasaidia kujipanga vizuri. Kwa hiyo jamii ni muhimu sana kukubeba. Kama ilivyokuwa inakubeba zamani, isibadilike pap hapo pap pap pap. Ivuta kidogo mwaka mmoja miezi 6, alafu ndo uende. Utakuta kitu cha huku kimekutengenezea msingi mkubwa wa mambo unayotaka kuyafanya hapo baadaye.
Mm.
Ndio.
Hivi Mkianuzi akiba yako imefika shilingi ngapi sasa hivi?
Confidential.
Unaweza kuweka lini?
Mimi huwa na tabia kwamba kila siku ninapopata fedha, kwa sababu ninafanya biashara, niwasaidie kidogo wafanya biashara.
Eh. Sekunde 20.
Wafanya biashara wana tatizo kwamba hawajui kukalkulate faida. Inabidi ujue kukalkulate faida, ujue hii ni faida yangu, katika hii faida yangu ndo natoa akiba yangu. Sasa mtu anachukua ile mauzo yote anajihesabia 10%. Kumbe maskini faida pale na nyinyi ni 9% kwenye duka la rejareja.
Bwana we.
Kwa hiyo lazima ujue kujua kwamba gharama ni kiasi gani, faida ni kiasi gani. Katika ile faida ndo unajilipa mshahara, na wafanyabiashara wajifunze kujilipa mishahara.
Yeah. Sawa.
Asante sana.
Sawa. Mimi na buku yangu hapa nikitoka naenda kuweka akiba. Ukifungua sehemu ukaweka akiba, hakikisha kwamba mke wako anajua ama mtu wako wa karibu ama mumeo. Wengine mnakufa, akiba zenu zimewafaidisha watu wengine. Kisa umefungua kisirisiri, unajiona bonge la mjanja. Bwana, mimi ni Samson Charles. Mungu atusaidie tena, tuonane siku ya kesho.